Sisi ni ndugu yani, blood. Mimi ni kakake huyo.
Ah, okay.
Eh, familia moja, mama moja, baba mmoja.
Okay.
Ehe. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipawa hiki tulichopewa kwenye familia moja, wanamuziki wawili.
Kwa hiyo kuwaita P Square wa Bongo sijakosea.
Haya,
Kwa sababu P Square ni kaenda mapacha somehow tunasikia kwa historia, right? Yeah, lakini huyu ni mkubwa, kuna mtu mwingine hapo katikati. We don't know kuhusu mabantu au akina P Square, lakini ndio hivi kama tulivyosema ni kwa kaka na mdogo wake.
Na mdogo wake. Yo, it's me bin underscore dot Yusuf 23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini hiyo ni backup account yangu. Official account unaweza kunipata kama Isanofa_23, hiyo ndio official account yangu. Lakini leo hii nipo zangu Mlimani City, nimekuja kuwafuata wanangu exclusive interview. Kama kawaida yetu, always I do exclusive interview, nawapa taarifa, lakini niliwaambia swala la kuwaletea exclusive interview sitaliacha kabisa. So leo nimewafuata wanangu, mimi napenda kuwaita P Square Bongo, maana wao wana collaborate kwa pamoja, wanaenda kwa jina la Black Falcons. Leo hii tutakuwa nao na tutapiga nao exclusive interview, ilikuwaje mpaka wakaamua kuingia kwenye muziki mpaka sasa hivi je, wamefikaje, na maswali mengi tutaweza kuwauliza. Baki na mimi hapo hapo, tuendelee kuwasikiliza wanetu. Okay, wanangu, kama kawaida natumai. Sasa let's go direct to our exclusive interview. Kitu cha kwanza kabisa nilitaka kujua nani ambaye alikuja na idea na kusema kwamba let's do it together, kutokana na sisi tuko close, ambapo huo close nitakuja kuuliza baadaye, lakini tuanze na kwanza, nani ambaye amekuja na idea kwamba tuimbe pamoja na sio kila mtu aimbe kivyake?
Yeah, all right.
Idea ya kufanya kundi kama duo yani kuja na mimi hapa. Mimi ndo nilianzisha. Kabla ya kuanza kufanya mziki, mimi nilitaka kuwa producer.
Nilitaka kuwa producer.
Ehe. Nimetumia kama miaka 2 hivi yani kutengeneza beat moja ambayo sijawahi kulikamilisha mpaka leo hii. Kwa hiyo ma producers huwa nawapa maua yao. Leo hii yani naamua kuwapa maua. Kwa kazi nzuri ambayo wanayoifanya. Baada ya hapo, baada ya kukaa muda nikaona hapa mwenzangu tayari alikuwa akishaanza kufanya muziki. Yeye ameanza kitambo sana. Kabla yupo huko primary kabisa, primary school akawa anafanya muziki. Kwa hiyo nikawa na kuna wakati ukafika nikasikiliza kazi ambayo ashawahi kuzifanya. Yani nikawa inspired. Kwa hiyo nikaona ngoja na mimi labda na mimi nijaribu kutengeneza kitu fulani. Nikarekodi audio kwenye simu, sio kwenye studio, kwenye simu. Nikasikilizisha washikaji kwamba oh, sikilizeni hii kitu mnaonaje? Hao ndo akaamua, mbona wewe una kitu, kwa nini usifanye muziki? Achana na hiyo shughuli hiyo, pengine Mwenyezi Mungu hajakuandikia huku, wewe upo upande huu. Kwa hapo kipindi hicho mimi nipo Uguda, mwenzangu alikuwepo mkoani Mbeya.
Mkoani Mbeya.
Ehe. Sasa baada ya kumaliza chuo nikarudi likizo Mbeya. Nilivyorudi likizo Mbeya nikakutana na mdogo wangu hapa.
Let's go on.
Nikamsikilizisha au kwa kipande. Na yeye mwenyewe akakapenda, ona mbona kama una kitu kweli. Kwa nini usifanye kitu? Mimi ndo nikaanza kupendekeza sasa. Kwa nini usifanye kitu wewe? Ehe. Baada ya hapo ndo kaamua sasa kwenda kujaribisha studio Matema. Kuna studio ipo Matema Beach. Kule kule Mbeya.
Ndo mkaamua kwenda sasa, okay, let's start for the first time.
Mara ya kwanza Mimi ilikuwa mara ya kwanza kwangu mimi kuingia studio. Huyu mwenzangu tayari kwa ashafanya. Kwa hiyo kundi hili limeamuliwa na mimi hapa. Mimi ndo niliomba yani tengeneze kundi.
Okay. Nyie we know that mfano kama vile P Square kule Nigeria nadhani mnawapata sana. Wale ni ndugu kabisa by blood. Sasa nyinyi ni ndugu by blood au mliamua tu ushikaji tu ule ushikaji wa karibu ndo ukawapelekea mpaka ku collaborate ili kuweza kufanya kitu pamoja?
Sisi ni ndugu yani, blood. Mimi ni kakake huyo.
Ah, okay.
Familia moja, mama moja, baba mmoja.
Okay.
Ehe. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipawa hiki tulichopewa kwenye familia moja, wanamuziki wawili.
Kwa hiyo kuwaita P Square wa Bongo sijakosea.
Kwa sababu P Square ni kaenda mapacha somehow, najisikia kwa historia, right? Yeah, lakini huyu ni mkubwa, kuna mtu mwingine hapo katikati. Kwa we don't know kuhusu mabantu au akina P Square, lakini ndio hivi kama tulivyosema ni kwa kaka na mdogo wake.
Na mdogo wake.
We don't know kwa sababu wale pia P Square maybe it's because ni mapacha. Yeah. Kwa we don't, that's it.
Lakini mimi nilichokuwa nataka nikiconfirm ni kwamba ni ndugu. Sasa nimesha kiconfirm ni ndugu.
Sisi ni ndugu.
Okay.
Watu wanatakiwa kujua hilo kwamba sisi ni ndugu, kaka na mdogo wake.
Moja kati ya kitu ambacho wabongo hawawezagi kuvumilia ni waone kitu alafu lazima tu watakuja na comment fulani hivi za kiaina. Katika kupita kwenye posti zenu kuna moja kati ya comment, yani kutokana na formula yenu ambayo mlioichagua ya kimuziki kuweza kuimba Kizungu zaidi, Kiswahili kidogo. Sasa kuna comment moja niliona, alafu the way mlivyoijibu sikutegemea. Mimi sitaki jibu lenu nije niliongee, lakini ile comment kama ni ya ukatishaji tamaa fulani hivi, yani kwamba upcomings wengi mkishaingia mjini, yani mnataka kujiona kama vile wa Niger. Ile iliwachukuaje? Yani mliichukuliaje kwa upande fulani? Yani mliichukuaje kwa upande wenu, yani kwamba ni kama ni challenge tu, kama hii kama ni challenge tu za kawaida zinazotokea katika muziki ukiwa unaanza, au mliamua ile kuichukulia heavy vile? Kwa sababu comment yenu mimi sitaki kuisema hapa mlichokijibu, nataka muiongee wenyewe.
Ile pale yani tumeichukulia kama challenge, yani kwenda kuendelea kufocus, kuendelea ku increase pale ambapo tulipofikia. Manake so, labda niseme hivi kwamba kwenye maisha kila mtu ana mtazamo wake. Kwenye maisha kila mtu ana mtazamo wake. Kwa uwezo kumkataza mtu yani kusema kitu ambacho yeye anajisikia. Unaona eh? Kwa hiyo yani kitu kingine ni kwamba tunafurahi kwamba muziki umeweza kumfikia huyo mtu.
Huyo mtu aliokuja na challenge
umefikia aliyekuja na challenge hiyo, ametuletea challenge ambayo tumeichukulia, sio kwamba imetuumiza, ila imetupa nguvu kuendelea kuongeza pale ambapo tulipofikia. Kitu kingine ni kwamba Kiingereza ni lugha kama lugha tu nyingine. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba sisi ndo tunajua sana au yule ambaye yupo tayari huko mbele anajua sana Kiingereza. Hapana, sisi kama sisi, yani sisi kama sisi ni kama tunaichukulia kama tupo kwa mfano secondary school, form 3. Oh, tunaendelea kujifunza siku baada ya siku. Hatutaishia hapo. Labda point nyingine.
Unajua, naweza nikasema utofauti wa mwanamuziki na niseme mtumiaji na mtengenezaji, kuna utofauti.
Kuna utofauti.
Yeye ni consumer, sisi ni watu ambao wanaitwa maker, right? Kwa kama mwanamuziki of course, yani kama unaweza kusema inaumiza au inafanya nini, lakini ujue ile yani ni part yao ya watu consumer, ni achague ni kipi chakula, ni kipi cha Ehe, you see, sisi ni watu wa kutengeneza.
Cha kukitema.
Tunatengeneza whether you like it, whether you don't like it. We just make it. And actually I would say sio kwamba yani ni vile yani kama ni important sana issue au kwamba inaweza kumuumiza mtu kama artist, kwa sababu artist as long as akiwa anafanya muziki, tunachokifanya we switch off our mind and use our heart, kwa sababu ukiwa unatumia mind always you'll be broken all the time, like kila siku utakuwa unaumia kila siku. We learn through mistakes. Alright? Wewe tangu uanze kutengeneza ya interview hadi leo hapo naweza kaniambia upo vile vile, you change, right?
You change, yeah.
Yeah, yani tunabadilika.
Practice makes perfect.
Yeah, and actually when you pray, ukiwa unamuomba Mungu nipe mvua, utarajie na matope pia ujue. Kwa ndo hivyo yani tulikuwa tuna yote yapo. Therefore we just switch kwa sababu tupo kucommunicate na watu. Alright, kwa hatuwezi tukaichukulia hiyo kama it's just simple.
Hizo negative comments huwa zipo kwenye maisha.
Yeah, we just stay positive. That's it.
Okay. Tukitoka huko let's go direct, kwa nini Black Falcons? Kwa sababu tunajua kila mtu lazima awe na jina lake. Kwa nini mkaamua ku come up na idea ya kusema kwamba let's call ourselves Black Falcons?
Black Falcons, ile neno la mwanzoni black limeanzishwa kupitia neno black, ule weusi ambayo ndo rangi zetu sisi. Sisi ni Waafrika wa Tanzania kutoka Kyela huko. Ile falcon ni ndege. Kuna ndege, aina ya ndege nadhani utakuwa unawajua. Wapo mfumo, wapo kama eagles, yeah, strong. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunapaa, yani lengo letu ni kwenda mbele. Ndo lengo ndo lilipotokea neno falcon. Tumechukulia ndege kwamba ndege wala ndege anayepaa bila kupumzika umbali mrefu. Black weusi, falcon ndege, tumeunganisha. Sisi ni watu ambao tuna energy ya kuendelea kupambana mpaka kufikia pale tunapotaka kufika.
Okay. Blessing ni moja kati ya ngoma yenu ambayo imeenda sana na ndio iloleta hiyo comment. Kuna kama ubroken English fulani hivi, lakini kwa mimi siko, unajua kuna baadhi ya watu huwa wanasikiliza mziki azimziki. Sijui umeelewa. Lakini kwangu mimi huwa na ufeel na usikiliza na ninakuwa najiuliza maswali mengi sana. Moja kati ya swali ambalo nilokuwa nikijiuliza nikasema kwamba nikishakutana na wanangu lazima nitawauliza ili kwa faida kwa watu wengine. Kitu ambacho nilichokuwa najiuliza ni kwamba Blessing ni ngoma kali sana, lakini the way ilivyodesigniwa ni kama broken English. Nilisikiliza ngoma ya Sosa, kuna perfect English kabisa mule, yani haijapigwa broken English fulani hivi. Lakini nikirudi kwa Blessing kuna broken English fulani. It means that sio kwamba kizungu kina shida, hapana, ni kwamba ni creativity mlioamua kuifanya. Ilikuwaje kuwaje yani mpaka mka come up na hiyo idea
ya wimbo Blessings? Au iye baada, yani sijaelewa swali kwamba perfection ambayo kutoka kwenye Blessings kwenda kwenye hapo tulipofikia.
yani, Ile broken English iliyotumika mule.
Iliyotumika mule ndani.
Ile broken English iliyotumika mule ndani. Nani alo come up na idea ya kuweza kufanya kitu kama kile?
Okay. Ile pale yani ni idea ambayo tulidiscuss kabisa. Ililetwa beat, tukakaa chini na kuanza kutengeneza melodies. Kwa sababu kitu cha kwanza beat likishaletwa ni melodies zinatengenezwa. Ikishatengenezwa ndio tunaanza kupangilia sasa mashairi, tuweke nini, idea gani ambayo ipite humo. Baada ya hapo tunaanza kuandika kama hivyo. Ila kusema broken English sijui. Mi siwezi nikasema nikajisifia kwamba mimi najua. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba sisi ni kama wanafunzi. Tupo kidato cha tatu, tunaendelea kujifunza. Kadri siku zinavyoenda improvement inakuja kubwa. Nadhani hata wewe mwenyewe umeona. Baada ya Blessings, Blessings ni wimbo ambao upo kwenye EP, Soul Waves.
EP,
Ilitoka 2023. Leo ni 2025.
25. 2 years later.
Angalia urefu ambao upo hapo, yani siku ambazo zimepita.
Lakini still until today bado
Umeona? Bado Bado inasikilizika na bado inaendelea kuwafikia watu.
inasikilizika. Inaendelea kwenda.
Maanake kitu kile ni kitu bora sana. Ila kwa kuwa kinaendelea kuwafikia watu, hatuwezi tukakwepa zile negative comments kama nilivyosema mwanzoni. Kwamba kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha. Ehe. Mtu kitu kikishamfikia, kuna watu wanakuja yani na negative, wengine wanakuja na positive. Kwa hiyo huwezi kukwepa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunaichukulia kama challenge kuendelea kujifunza yani kadri siku zinavyoenda mbele. Ndio hivi. Labda kama kuongezea vitu vingine.
It's not a big deal actually. Yeah, making mistakes hata Kiswahili, mtu ambaye anayeongea Kiswahili fule, tukichukua according na kitabu kuanza kuongea naye atakoroga vile vile, kwa sababu Kiswahili anachokiongea na kile ambacho kimeandikwa kwenye vitabu is very different. You agree with me that, right?
Yeah, I agree.
Yeah, sasa kwa Kiingereza I'm black bro and I'm human. You understand, right?
Yeah.
Yeah, I'm black, black from Kyela. Ehe, na anaongea Kiswahili na sio kile kilichonyoka, hamna. Ni mimi tu yani, ila wajue tu kuwa tunakuaga kwenye different cultures, right? Yani culture ni nyingi, unaona, tuna appreciate. Kuna sehemu ambayo tunakutana, mtu ametoka huku ametoka kule, tunakutana alafu tunaanza kutengeneza namna ya kuishi sisi wenyewe, yani sio kuangalia wanavyoongea wengine na nini na nini, okay?
Okay.
So according to English, kama ulivyosema, Kwa nini pale broken? Okay. Yani studio time as Elena kwa kuimba ni vitu vingi sana ambavyo tunavikoseaga yani kule, na bora hapo yani imetoka vile. Yeah, ndo wajue tu kwa ni vitu vingi bora na hapo yani nashukuru kwa sababu ni wawili watatu yani, kwa sababu labda ningeharibu na kuharibu zaidi, kwa sababu what I'm trying to do is communicate. Wao watu tunachowaletea ni vitu vingi. We have rhythm, okay, we have melodies, okay, yeah, we have lyrics. Okay, so if kama mmoja hajaelewa kwa lyrics, then rhythm ataielewa, ata communicate, atakuwa inspired or you know, yeah, kwa atakuwa kama ana relate, right, maisha kwa nimepitia hiki, nimepitia hiki, kwa kupitia ile rhythm inamkumbusha. Yeah, naweza nikasema tena memories inamkumbusha namna ilivyokuwa anaishi huko nyuma na akamleta. It heals, music heals, right? Yeah, so it heals, inakuwa yani inawasaidia watu kwa vitu tofauti tofauti. Kwa kama mimi naweza nikasema maybe alikuwa very active kwenye lyrics, right?
Yeah, mtu ambaye
Yeah, kwenye lyrics, which means yule ni consumer wa lyrics by reading, sio kwa kusikiliza melody na rhythm na vitu vingine. Okay, so I'm not going to say sorry. Yeah, that's music, that's life. Bado tupo tunaendelea. Kwa sababu makosa ni yapo tu, yapo. Tutafanya tu. Lakini tunaomba tusifanye. Tutajitahidi tusifanye. Kwa kama ni broken whether prepositions, vitu vingi vingi, it's not a big deal. As long as message imefikia, najua ameikubali kwa. Yeah, thanks.
Okay. Okay, let's go to next question ambayo ni kwamba moja kati ya ngoma yenu ambayo imeenda viral sana ni Download. Kwenye upande wa YouTube kule ilipokewa na mapokezi makubwa sana. Yaani nikiangalia video zenu zingine hazijafikia viewers ambayo imechukua Download. Unaona? Lakini sasa tukirudi kuna upande wa comments mule, kuna baadhi ya watu walikuwa wakicomment wakisema I think they put bendera kama sio ya Burundi, sijui Rwanda, sijui nchi gani, wanasema kwamba hawa ni wa kwetu, let's support them. Unaona? Sasa nikajiuliza wanetu sio Tanzania tu, they collaborate maybe wana country nyingine, yani kwamba ukiachana na Tanzania pia hawa ni raia maybe family kidogo imegusa nchi fulani.
Ile pale ni collaboration na Wanamibia. Kuna kina dada DJs wapo wanaitwa MX, MXA. Hao ndo wali baada ya kutuona kwenye matangazo ya Insta wakapendekeza kwa nini tusifanye kazi. Wakatupatia ile beat. Tukafanya kazi nao. Ndio hiyo Download ikatokea Download.
Ndio Download.
Ndio maana yani baada ya wao kufanya nani kule kwao, ndio maana umeona comments nyingi kutoka ambazo yani wameweka bendera tofauti tofauti, zile za Namibia yani. Wengi wao ni wa Namibia. Sasa sura kama umesikiliza, sidhani kama wewe umesikiliza kwa umakini. Kuna lugha mule ambayo Namibia tumetumia na lugha za Namibia mule mule ndani. Ndio maana wa Namibia ni wengi wamejaa baada ya kusikia lugha ya kwao, mbona wanaimba Lugha ya kwetu?
Lugha ya kwao. Ah, ndio maana ikaja ikawaleta ile kwamba hawa ni wa kwetu.
hawa kwetu hawa, Waona hawa kwetu, lakini sisi sio wa kwao. Sisi ni Wabongo, sisi ni wa Tanzania.
Moja kati ya sikumbuki ni video gani, lakini nilimuona Mkojani mule. Kuna moja kati ya video yenu mlishoot, nahisi ni Blessing, eh?
Hiyo ni Blessings.
Ni Blessing, eh? Ah, alikuwepo Mkojani. Iliwawia ugumu gani kuweza kumshawishi Mkojani awepo, au kuna kitita cha bajeti ambacho mliweza kumkabidhi ili mradi aweze kuwepo mule kama mzazi aweze kuapply kwenye video yenu?
Kusema ukweli sisi huwa hatujakutana na hatukuwasiliana na Mkojani direct. Hii kazi ilikuwa ya director aliyeshoot ile video. Kwa sababu kabla ya kushuti unakutana na director. Director Mwenyewe ndo anatafuta watu wa kwenda kwenye location.
Na director. watu
Baada ya hapo sisi hatukutegemea kwamba tunaenda kukutana Mkojani kwenye location.
na Mkojani
Baada ya kufika ndo tuka Mkojani huyo hapa.
Mkamkuta.
Yukoaje tena? Kumbe yeye mwenyewe director ameenda kumtafuta Brother amekuja pale kwenye seti, Tukafanya naye kazi.
Mkojani.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza kuonana na Mkojani kwanza.
Ngoma yenu ya mwisho kuitoa ilikuwa ni lini?
Ngoma yetu ya mwisho hivi miezi 3 iliyopita.
Yeah, kuna ni ngoma nyingi. Ngoma tunatoa. Kwa ya mwisho tunaweza kusema mwezi, sijui. Naweza kusema mwezi kutoa
Nadhani ni
Kurelease, kuachia, kuachia.
Kurelease, ya Ashura.
Ya mwisho yani hivi karibuni yani namaanisha.
Ni Ashura.
Ni Ashura.
Na hiyo kama ni miezi 2 hivi imepita au kama 3.
Kuna wimbi kubwa sana sasa hivi la EP. Kila msanii unamsikia anataka kutoa EP. Kila msanii unamsikia anataka kutoa EP ya sasa hivi. Hamjawaza hicho kitu kurudi tena na EP?
Actually, yani naweza nikasema kutoa EP is not about copying somebody. No. Au kutoa EP sio kiki au unaweza kufanya eti naweza kutoa kwenda kwa sababu wameanza zamani watu kutoa EP albums, right? Ila ni plan ambayo wewe unayo yani. Umejiandaaje yani EP ili ikitoka iende mbali, unaona, sio kurupuka tu nayo. So unaona? Yeah.
Wengine wanasema kwamba ukitembea na upepo na wewe utaenda.
Sasa upepo hauwezi kaujua ni green, blue, yellow. Si unaelewa?
Eh.
Yeah, ni wewe tu yani as long as ukijipanga na ujumbe wako, I mean theme, right, ya hiyo EP. Yeah, ukitoa iafikie audience yani kina nini au wapi na nani, alafu kama ni upepo uje sasa upepe, EP inaondoka. Yeah. Ila EP, albums vyote hivi vipo kwenye barabara as long as we stay on the road.
On the road.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Alafu kitu kingine kama miezi 5 iliyopita tulitoa EP hapa 537.
537, yeah.
Utakuwa umeiona.
Naijua, yeah.
Umeona. Sasa ili utoe EP itabidi uwe na mipango. Mipango maalum, una kitita cha kusogeza hiyo EP. Unaona? Kuliko kukurupuka tu ukatoa EP na ikaishia kuwafikia watu 200.
Ikaishia kuwafikia watu 200, yeah. Ni sawa sawa kama vile umekula hasara.
Vitu vingine yani ni kwamba ili uweze kufikia pale unapotaka kufika, yani uwe financially stable. Unaona? Hiyo ndio changamoto ambayo inawa mara nyingi na inawatesa underground artists. Ndio maana tumeimba kwenye ule wimbo wa Blessings. Finally, finally, finally.
Finally, finally, yeah.
Now I know what my nani is eating my brain financially. Unaona? Tumeimba hicho kitu kwa sababu ya hizo financial situations ambazo tunazipitiaga mara nyingine. Mara kwa mara niseme, siwezi nikasema kwamba tupo vizuri tusingekuwa hapa. Unaona? Kwa hiyo EP inategemea na mfuko wako. Mfuko wako yani milango unaenda wapi kupeleka hiyo EP. Ukishaitoa unatakiwa uwe na watu, unapeleka Klaus, unaenda si wapi, unapeleka huku na huku na huku. Hivi.
Okay. Mara pub lebo yoyote hapa mjini zilizokuwepo wanawa approach, wanawahitaji waweze kufanya kazi na nyinyi, yani wao muingie ndani ya lebo, wawe wanasimamia everything. Mta accept kwenda kuingia kwenye lebo kutokana na masuala yote ambayo yanayotokea sasa hivi, kutoka lazima utoe kitita kirefu, au mtaamua kubaki na kuhustle wenyewe kama kawaida mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapo bless kama wasanii wengine ambao walivyo hustle wenyewe bila kushikwa mkono?
Labda naweza nikasema ni jambo kubwa sana na tunaweza kumshukuru Mungu akiwa anajitokeza. That means yani kuna flags za success ambazo zinaonekana kwetu, right? Ile record label, vitu kama hivyo, management, things like that. Itakuwa tutamshukuru Mungu, lakini kuchagua ni maamuzi yetu, kwa sababu kuanza hii tufika hapa tumetoka mbali. Imagine ili wewe tujue kwamba tumejisogeza. Yeah. Kwa patience kitu muhimu sana. Humble. Yani inakuwa hivyo, inakuwa patience, muda utakwambia yani kuwa sasa hivi imefika. Hebu pita huko. Record label sio tu kwamba ukiingia kule ndo naondoka, kwa sababu nao wanakuja wanaona kama una kitu, right? Yeah, na zile faida ambazo utakazozifanya na wewe utakazozipata ndo hivi. Yeah, kwa hatuwezi kusema tu tunaingia kwa sababu tuna watu tayari, watu ambao hatuwezi kusema tupo roni yani kama Kama tu hivi yani tunafanya mziki like two, no, we have team behind us. Therefore ili tukiingia ujue kwamba there was a big decision and it was made fully. Na kila mtu amekubali kweli, tumeingia, tumejitoa, we are going to do it, whether hicho kituta kila watakuja tufanye, lakini which means you have to sacrifice something to get something. Yeah, so that's it.
Okay. Let's finish kwa swali letu la mwisho. Mnagewa chance bwana, ongeeni na mashabiki yenu na mnawaahidi nini, na baada ya muda gani maybe mtakuwa mko wapi, mtaamua yani, swali let's go direct tu kwamba yani mkigewa chance yani kwamba okay, ongeeni na mashabiki zenu, mtaamua nini kuambia?
Jambo la kwanza la kuambia ni kwamba sisi ni Watanzania, kitu cha kwanza hicho. Watu wasi mistake ni kwamba kwa kuwa tunaimba Kiingereza basi ni Niger. Hapana, sisi ni Wabongo, tuko hapa Bongo.
P Square
Alafu jambo lingine ni kwamba sisi tuna catalog ya nyimbo nyingi, yani ndefu sana, yani kwamba kwenye mitandao, kwenye digital platforms kuna nyimbo kama 22 ambazo bado hazijapata kusikilizwa na watu wengi. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wajisogeze kwenye hizo platforms wakasikilize hizo nyimbo. Sisi ni ndugu zenu, tunaomba support.
Alafu kuna swali moja nilikuwa nataka kulisahau. Katika DM zenu hajawahi kutokea msanii yoyote mkubwa akaja akawa approach maybe, au katika kuhustle kwenu hamjawahi kukutana na msanii yoyote maybe mkaamua kutaka kufanya naye kazi ambayo kazi yake japokuwa hata kama haijatoka maybe hata ipo kwenye nani, kwenye draft ndani, yani imefungiwa inasubiriwa muda sahihi wa kuweza kuiachia?
Niseme ukweli, tumefanya kazi moja na rapa ambaye ni wabongo hapa mkubwa tu, lakini kazi ipo kwenye store, hatujaweza kuiachia kwanza.
Moja Iko store, Naangalia upepo unaendaje.
Mikakati, unaangalia mikakati na upepo unaendaje. Kwa hiyo ipo kwenye mpango wa kuiachia kama surprise kwa ndugu zetu wa Tanzania.
Lakini kwanza support iwe kubwa.
Support, kwa kitu cha kwanza ndio hicho nilichokisema kwamba tunaomba support. Sisi ni ndugu zenu, tuko hapa Dar es Salaam. Tunaomba support yenu ili tuendeleze kipaji chetu kifike pale tunapotaka kufika, kwa sababu bila wao tutabaki kuwa hapa hapa chini. Unaona? Na huko underground sio kitu kwepesi, sio kwepesi, huwa kunaumiza sana. Kwa sababu ili utoke hapa maana yake unahitaji watu. Bila watu utabaki chini huko.
Nothing go on, yeah.
Kwa wajue yani kuwa ndo kitu muhimu sana, yani tunawakubali sana kwa sababu wale ambao tunao tayari. Najua sasa hivi wengine watatuangalia hapa, wanatuona nini, watakuwa wanakuja yani kule wataji show kuwa tumekuja kusupport. Okay. Naweza nikawapa kitu kingine kuwa najua kuna kaka zetu, akina dada zetu, wadogo zetu somewhere huko, right? Wanatamani waanze kuimba, maybe wana kipaji ndani lakini wanashindwa Pengine wameona tena na walikuwa wanatufuatilia sisi, alafu ndo wamekata tamaa kwa sababu wameona, ah, kumbe ndo hivi.
Wanashindwa, wanakificha.
Language barrier actually ni kama ni kitu kigumu sana kwa sababu watu wanakuwa kama entitled. You understand what I'm saying? Yani anakuwa kama entitled kuwa kwa sababu Swahili, akiwa anajui Kiswahili basi that means Bongo Flava haingii.
Haingii.
But that's not music. Music yani unatakiwa upasue hizo kanuni yani ambazo zipo, yani uendelee, you have to create, feel it, okay, communicate with people, yani spiritually, whatever you do it, do it. Kwa nachoambia yani Mungu amewapa nafasi, you can see, you can walk, okay, unatembea, unaongea, okay, unaweza ukasikia, unasikia, niseme unasikia. Kuna watu wasikia waongei, wana vipaji hivi ndani, wangefanya lakini hawana namna, they have no choice. Kwa ni sasa hivi hapa, whether you sing Kiswahili, sijui ni Kinyakyusa,
Kiingereza,
Kinyakyusa, Just sing.
Sukuma,
Kisukuma, kaka zangu, Kina dada zangu naweza nikawaambia endeleeni, yani fanyeni. Hakuna kitu ambacho kinaweza kastopisha nyie, na niwaambie kuwa failure yani, okay, failure yani is not permanent, yani kuwa eti utakuwa unashindwa kila siku.
Hapana.
Haiwezekani. Kuna siku, kuna siku tu ko tuende tuingie kwenye barabara, tutafika tu as long as you pray to God, yeah.
Ukidondoka unajipangusa unasimama.
Yeah. Muombe Mungu tutafika tu, na waendelee kusupport kwa sababu bila wao hatuendi kokote. Yeah, we love them, yeah.
Okay, tuwape kionjo kidogo.
All right.
Kidogo tu, kidogo tu, kwa udogo, kwa uchache kidogo tu. Sasa mtaamua nyinyi mnatoa kionjo cha ngoma gani?
Okay.
Toa blessings hiyo.
Kidogo tu, kidogo tu.
Yeah. Nasema au
Maybe tunaweza tukapanda juu ya stage siku. Let's go.
Tuimbe blessings.
Ashura.
Ashura. Kwa tuchukue gitaa au ndo tu tukae kwanza bana. Tuimbe tu.
Kama mtaamua kuchukua gitaa sawa. Mimi nataka kionjo tu kidogo kwenu eh. Mtaamua mnahisi ni perfect safi.
Endelea tu.
Yeah. Upweke unanitesa Ashura, makes me think it chwereta. Inagoma hii.
Okay. Yeah. Kuna sehemu tu.
Upweke unanitesa Ashura, makes me think it chwereta. Ashura, oh. Maybe I should follow you where you are. I'm tired of living in dilemma. Ashura, oh. You so far away. I wish the wind blows you closer. Miss your body, you can believe I hug the pillow. Every night I'm reminiscing with your photo. Sema ukweli, akili yangu imejazwa na wewe. Shura e, Ashura my Cinderella. Penzi lako mwendo kasi, spidi mpela mpela. Ashura e, Ashura my Cinderella. Mimi kuwa mbali nawe kama niko jela. Aro Ashura, kini misimi mwenzio come back home. Aro Ashura, kini misimi mwenzio come back home.
Hao ni Black Falcons mwanangu, hapo uliotoka kuwasikiliza. Ni moja kati ya exclusive interview ambayo ni perfect sana. Wamefunguka vitu vingi. Jambo la msingi ni big support, ndo jambo alizoomba, lakini pia jambo ambalo waliliongelea ni kwamba kama wewe ni mwanamuziki usiogope, usisite kabisa kuendelea kupambania kipaji chako, maana kuna watu ambao walikuwa wanatamani kuja kuwa mwanamuziki mkubwa, alafu then kutokana na haongei au kutokana na hasikii anashindwa kufanya kitu kama hicho. Kama kuna baadhi ya wasanii hawaongei matamshi mazuri, lakini wanaenda viral na wanaweza kufanya kitu kizuri. Kwa nini tusiwasupport wanetu kina Black Falcons? Kama wewe ni mwanamuziki na unataka kufanya jambo, basi usisite, fanya. Hata kama sio mwanamuziki, basi unataka kufanya kwa vitu vingine vyovyote ambazo unahisi kwamba vitakupa successful, endelea kufanya. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Hiyo ni backup account yangu, lakini official account yangu utanipata kama Isanofa_23, presenter wako kutoka TNC na sio sehemu nyingine. Jambo la msingi na la sekondari ambalo natakiwa niwakumbushie na nitawakumbushia everyday ni kwamba usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana kusubscribe tutaweza kujipatia trending zote zinazoendelea, lakini pia na exclusive interview zote ambazo zitakuwa zinaendelea, utakuwa unajipata wewe wa kwanza kabisa. See you until the next time.